Kalulu suku tona esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee Jofa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tano wanyu.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Karibuni watazamaji wa The JoFa Media TV yako ya online inayokupa habari kemkemu kwa wakati. Tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya siku ya leo, tukikuomba uwe nasi tangu mwanzo hadi tamati. Ninayekuandalia usomi wa matangazo leo ni mimi Mwalelwa Msiki Tide ninayesema karibuni. Huko mjini Kampala nchini Uganda kulifanyika kikao cha wataalamu wa kijeshi toka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile ya Uganda. Kikao ambacho kilikuwa cha kutathmini hali ya uchapaji kazi wa vikosi vya muungano wa kijeshi FARDC UPDF kupitia Operesheni Shujaa. Kikao hicho kilisitishwa Jumatano ya tarehe 30 Agosti, huko wakikubaliana kuwa mara kwa mara watakuwa wanapitia operesheni zao kila baada ya miezi 4 badala ya miezi 2 kama ilivyokuwa nyakati zilizopita. Aliyesoma kitangazo cha kukomesha kikao hicho alikuwa ni naibu msemaji wa jeshi la Uganda UPDF Kamali Leo Akiki.
Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda Jenerali Wilson Mbadi na mwenzake mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Christian Tshiwewe Songesa wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo wamefanya mkutano wa pamoja ili kukagua na kutathmini maendeleo ya Operation Shujaa. Mkutano huo ni sehemu ya mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya Uganda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili kupambana kwa pamoja na waasi wa Allied Democratic Forces mashariki mwa DRC au ADF. Mkutano huu ulikusudiwa kukagua na kutathmini operation ya Shujaa, na operation hiyo sasa itapitiwa upya kila baada ya miezi 4 kinyume na miezi 2. Uhakiki unafuata utakuwa Desemba mwaka huu.
Pamoja na hayo, naibu msemaji huyo wa jeshi la Uganda alisema muungano wa kijeshi ulipata mafanikio makubwa kwa sababu wakaaji wengi maeneo ya operesheni haswa sehemu za bonde ya Mwalika wameanza kurejea makwao na wengi wao tayari wamekwisha kurejea, akithibitisha kwamba operesheni zingali bado zitaendelea hadi kule alikokimbilia adui ambaye ni Allied Democratic Forces ADF-MTM.
Operesheni bado itaendelea na vitu muhimu ambao wamekubaliana navyo ni kuongeza hiyo operation sasa kwa miezi 4, yani Desemba tutarudia tena tufanye hiyo review namna tumefanya leo. Na chengine muhimu ni kwamba operation hii imepata matunda, ni matunda ambayo inajulikana, wananchi wamerudi nyumbani zaidi kwa sehemu za Mwalika, sehemu za Rwenzori, sehemu za Irumu, na kwa hivi zaidi adui amekimbia huko sehemu za Mambasa, na tunategemea kwamba operation hii zitaendelea mpaka adui tutamtafuta sehemu zozote ambao atafichana.
Ni vema tukumbushe hapa kuwa ni takribani miaka 2 hivi sasa tangu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile jirani ya Uganda waliweza kuanza operesheni za pamoja zilizopachikwa jina la Operesheni Shujaa kwa lengo la kuwasaka wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF-MTM kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamepahishi takriban miongo 4 hivi sasa. Na ni kufikia hapo sina cha ziada mtazamaji, lakini kabla uondoke na kuomba wewe uliandamana nami tangu mwanzo mpaka sasa usikose kusubscribe, kulike na kushare.
Hadi tutakapokutana tena hewani kwa mara nyingine tena, mimi ni Mmolelwa Msekedide wa The JoFa Media.